Hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh.
Ndio mzee Simoni. Nimeona nikutoe nyumbani tuje tuongelee hapa kwa sababu naona pametulia, maana pale nyumbani kelele za watoto na mambo mengine kama unavyojua familia. Kwanza pole na matatizo. Tangia umetoka huko hatujapata muda wa kuongea.
Nashukuru sana mwenyekiti. Hizi ndizo changamoto za kimaisha. Lakini pia wahenga walisema hivi, ukubwa ni jalala.
Nilikuja kwako asubuhi sikukukuta, nikaacha maagizo. Nafikiri ndio umekuja kwa sababu hiyo, si ndio?
Ni kweli niliamkia shambani. Niliporudi toka shambani nikakutana na vijana. Vijana wakaniambia kwamba bwana mwenyekiti alikuwepo hapa. Na mimi nilipopokea huo ujumbe nikasema, kwa kuwa mkuu alikuwa hapa nyumbani, labda atakuwa na jambo. Na mimi nikaona sasa nisipuuzie huo ujumbe. Nikaona sasa nifike, ndio maana naona niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza.
Sawa sawa. Sasa hapa kijijini naona hakuna amani, na hadi polisi naona mambo hayajatulia. Bila kupepesa macho, kifo cha mzee Malando chanzo ni wewe.
Mwenyekiti, kweli ingelikuwa sababu ni mimi, sangelifia pale pale. Lakini cha ajabu kabisa ameenda kufia mbali.
Mzee wangu, yote hayo unayasema kwa sababu uko uraiani, lakini mimi nimekuita kwa upendo kabisa ili tujue tunalitatuaje hili tatizo.
Sawa mwenyekiti, mimi nakusikiliza.
Cha kufanya wewe, kaa ndani usitoke, tulia hapa kijijini. Mimi niende polisi nikaongee na mkuu wa kituo, tuone hili swala tunalifanyaje, maana nyinyi ndio wazee wangu. Sasa mzee Malando ameshafariki, wewe naye ufungwe, huoni kama itakuwa sio picha nzuri?
Sawa mwenyekiti, lakini wakati unaendelea kunisaidia kuhusu hilo swala, nilikuwa na ombi moja kwako.
Ombi gani
Nikuombe kama utapata nafasi, muite huyo kijana wa marehemu, mwambie akae mbali na binti yangu, maana ile familia yake na yangu havina mahusiano hata kidogo.
mzee wangu? Yaani una tatizo kubwa linalokuzunguka, unashindwa kuwaza hii tatizo tunalitatuaje, unawaza vitu vya kitoto kitoto kabisa. Hivi unatambua kuwa yule kijana ndio anakupigania ndugu zake wasikufuatilie wewe? Unalifahamu hilo?
Sawa, lakini nimesema hivi, sitaki akae mbali na binti yangu, hivyo tu.
Sasa cha kufanya, cha kusaidia, mimi acha nihangaikie hili swala kubwa, hayo madogo madogo utatatua mwenyewe.
Sawa mwenyekiti, umesema haya madogo nitamaliza mwenyewe?
Utamaliza mwenyewe.
Basi sawa, nitamaliza mwenyewe. Naruhusiwa kwenda? Tamaliza.
Unajua kwa kufikia mara kwa mara zile kuendelea
Jamani dada, karibuni. Karibuni sana wageni.
Asante.
shemeji yangu huyo.
Shem, karibu.
Asante. Yaani Mage wewe unaondoka unaacha milango wazi.
Dada wewe naye, miaka yote tunaachaga milango wazi.
Mkiibiwa.
Leo ndo tuje tuibiwe.
Wenyewe endeleeni kujiamini, ipo siku mtaibiwa.
Ah, we dada.
Yaani tu unajua mimi nilipofika nikaona kwamba ukimya, kumbe hii ni tabia ya kila siku.
Poleni sana na safari. Shemeji, karibu. Shikamoo shemeji.
Marahaba, kwema.
Poleni na safari.
Asante.
Dada, shikamoo.
Marahaba.
Poleni sana na safari.
Asante za hapa.
Nzuri.
Huyo mjeshi yuko wapi?
Yupo lakini ameenda ziwani. Alisema mkija msubiri atawakuta.
Sawa, yote 9 10 ili hapa. Nina njaa.
Chai ipo tayari. Ila nisaidie tu kutenga.
Yaani wewe hujaachaga tu kudeka.
Naachaje kudeka kwa dada yangu jamani.
Mimi katika hilo hata siingilii kwa sababu tayari naona mapacha wawili wamekutana hapa.
Haya, sawa, tangulia nakuja unipe wa ubuyu.
Haya.
Haya.
Mashimba.
Mjomba, vipi? Kuna usalama huko kuliko toka mjomba?
Usalama upo. Lakini Mashimba, nina swali moja kwako au neno moja kwako. We ni kijana wangu hapa nyumbani. Nakuita kijana wangu kwa sababu toka wazazi wako wamefariki nimekulea mimi mpaka hapo ulipofika. Kwa nina uhakika ukasema wewe ni kijana wangu wa hapa nyumbani.
Hilo mbona anko liko wazi, wala halihitaji hata ubishi.
Sawa. Sasa Mashimba,
Ndio.
naomba tusaidizane kwa hili. Naomba upande wangu.
Mimi mjomba niko upande wako. Mimi tena?
Hapana. Hujanielewa vizuri. Naomba kuhusu Jeremia na Zena. Naomba hili jambo uwachanishe, wakae mbali mbali, wasiwe karibu. Yaani kuhusu mahusiano mpaka kuoana, nisisikie lolote wala kuona. Hakikisha umelisimamia. Hakikisha kila kitu hakipo.
Yaani mjomba, kama ulikuwa kwenye akili yangu. Yaani hata mimi nilikaa nikachunguza kwamba hizi familia mbili hatuelewani, kati ya familia yetu na ya kwa mzee Malando. Alafu hawa watu hata mahusiano yao kwamba ikitokea wakaoana hivi, wa mahusiano yao kweli yatakuwa na amani? Hivi patakuwa na ndoa pale?
Na wewe umeliona. Sasa umeliona? Ndio maana nasema wewe ni kijana wangu mkubwa hapa nyumbani.
Hilo ondoa shaka. Ila sasa anko, nilikuwa na ombi moja.
Sema hilo ombi lako, niko tayari kulisikiliza.
Kwa sasa kwa sababu bado kuna kelele kelele, kuna mivutano hii, ningependa hili swala tulinyamanzie. Yaani tuwe kama hatulifahamu. Ila hizi kelele zikishapita pakawa fresh, tunaamsha popo.
Sawa. Tukae kimya. Lakini sasa kuna shida moja. Kama tutakaa kimya mtu kapitiliza, halafu kwa bahati mbaya ukajikuta wamefanya mahusiano na wao, halafu Zenu kajikuta na mimba, tutafanyaje?
Hilo mjomba, niachie mimi. Niachie mimi, wewe kaa kimya. Nitaelewa nitalituliza vipi, nitaweka kwenye gamba na najua nitamchezeshaje mchezaji mwenzangu. Hebu niachie uwanja.
Sawa, mimi nitakaa kimya, lakini kuombe kitu. Naomba nikaonae na Zena, nizungumuze naye, nimsikiliza na waza nini.
Yeah. Kaongee naye ili tujue kwanza mawazo yake, yeye anawaza nini.
Hivi kwanza wako wapi?
Hawa walienda kisimani. Tena ni muda. Walisema wanaenda kisimani, lakini naona muda umekwenda kweli. Hawa kama hawajafika kule, mmoja akaenda anapojua, afu yule mwingine akaenda kwa yule mjinga. Unajua hawa wanachanganya.
Sasa Mashimba, mimi ni mondango. Sawa. Akija mtu yoyote mwambie mimi sipo. Sawa.
Mtu yoyote.
Yoyote atakaye kanyaga hapa mwambie sipo. Umenielewa? Kwa minia.
Ah, haina shida. Mimi kwa hilo atakaye niuliza mbona ataenjoy mwenyewe. Jibu nitakalompa. Hebu toka. Toka.
Vero, hivi unajua usilaze damu kabisa. Tengeneza mazingira kurudiana we na NTEMI. Tena ikibidi ukaongea na yule mamake, ni atakuwa msaada mkubwa kwako.
Shogangu, unajua nakuonaga wewe mbea mbea Minza, umekaa kimbea mbea, lakini siku ya leo umeongea point.
Naona mashoga mloshibana mnapashana habari.
Ndiyo, tunapendana. Wewe si uliamua kutoka kwenye hili chama, ukaamua kuwa sinichi wetu kabisa.
Minza bwana.
Nini?
Isabela, hebu achana naye, hujamzoea tu Minza. Yaani amekaa kishalishali. Hebu mzoee bwana. Karibu mpenzi.
Alafu na hilo neno la usnitch ndio limenifanya nije hapa. Jamani, mimi siwezi kuwateta nyie shoga zangu. Eh? Naanzaje kuwa snitch nyie ndugu zangu hapa?
Mwenza kuna kutania tu.
Jamani, leo nimekuja na ubuyu. Nimekuja na umbea.
Hem, naomba tumwagilie.
Nakwambia nilichokutana nacho kule. NTEMI amekiwasha kule kwa Bibi Gati.
Wewe. NTEMI amefanya nini tena?
Nakwambia palikuwa hapatoshi. Palikuwa hapakaliki. NTEMI alikuwa na hasira. Bibi wa watu naye akajichanganya, si akamdaka.
We.
Na shemeji yangu navomjua anavyojua kuongea yule. Palikuwa sijui pakoje pale.
Nakwambia NTEMI akiwa na hasira.
Kisa ni nini? Kisa ilikuwa ni nini?
Eti kisa nini?
Kisa Teddy.
He?
Bibi Gati sijui alimpiga, sijui alimfanyaje. Nakwambia kule timu lililokuwa pale.
Yaani Bibi Gati anampiga mwanangu na ningekuwepo.
Ndiyo.
NTEMI amekiwasha na mimi nikakiwasha, Bibi Gati angeisoma.
Na NTEMI ninavyomjua.
Nakwambia angekimbia.
Angeisoma.
NTEMI ninavyomjua.
Hey! Angejuta kutujua katika siku ulizoleta habari. Hii ya leo umevunja.
Yaani
Nakwambia kule hapa nilikuwa nawashwa. Nikikaa hakukaliki, nikisimama hakusimamiki, nikasema haku. Ngoja kwanza nikawape habari hii niliyoiona huku.
na ninavyokujua wewe.
Siku ya leo kwangu imekuwa nyeupe, moyo wangu uko burudani.
Aha.
Shostito hapa kanipa neno kwamba twende kwa mamake na NTEMI.
We.
Wewe umekuja kunipa ubuyu wa NTEMI, mmenijaza.
Na umejaa kweli.
Yaani ni mwendo wa kudadamuka.
Aha.
Watajuta.
Kwa hiyo mkapangaje?
Ndio hapa sasa tulikuwa tunamalizia ukafika.
Tumalize tupange hapa sasa, tupange kwa sababu tuko wote. Twende leo au kesho au je, mnaonaje?
Leo.
Hapo itakuwa vizuri.
Mguu wangu, mguu wako baada ya miogo kuiva.
Hapa.
Nikishaingiza tu ndani mwa mdogo akija atakutana nao, sisi tumeondoka.
Tule kwanza.
Haya basi.
Aha.
Ila wewe umeongea point maana mimi hapa na njanja.
Fanyeni basi haraka haraka sasa.
Kumbe unaona mtu mwenyewe lina njaa ila brother, yani
Nani, kaangalia mle nani kisu jikoni.
Nileta kitu kingine.
akuja na maji ya kunywa.
Ah, wewe nawe unapenda kutuma tuma.
Anapenda kutu, umeona?
Niletee bana. Nisikwambie.
Hivi dada, kosa langu mimi ni nini kumpenda Jeremia?
Zena mdogo wangu, kama ujuavyo, hapo mwanzo nilikuwa namchukia sana Jeremia, lakini baadaye nikagundua kuwa Jeremia amekuwa msaada kwenye familia yetu. Kwa sasa siko upande tena wa baba, niko upande wako mama yangu.
Kweli dada? He. Basi haya, mimi ninafurahi kama uko upande wangu, lakini usije kunigeuka.
Usijali mdogo wangu, amini kuwa mimi niko upande wako kwa sasa. Na si unajua nilivyokuwa namchukia Jeremia? Yaani kwa sasa naona aibu, uso wangu una haya pindi ninapomuona Jeremia. Sikutegemea amekuwa msaada mkubwa sana kwenye familia yetu.
Naachaje kuwa upande wake mama yangu?
Basi mimi dada yangu nakushukuru sana. Nimefurahi mno. Kama unavyojua nakupenda, hata kile kipindi nilikuwa naumia, lakini sasa hivi nimefurahi mno.
Kweli?
Sasa hapa najua binamu yuko upande wangu. Aliyebaki ni baba.
Yule achana naye, mwache kama alivyo. Cha muhimu na cha msingi, sisi tuko upande wako. Tutapambana sisi watatu, mtu mmoja atatushinda. Tutapambana sisi watatu, tutahakikisha unampata Jeremia kwa mbinu zozote zile. Sijui kama unanielewa mdogo wangu.
Nimekuelewa dada yangu.
Ninavyokupenda. Nitalisimamia. Nimeamua.
Basi ya dada, tuwai tusimkute yule jamaa yetu kaja.
Ila kweli yule mjeda. Maana dakika chache tu timbwili.
Hey! Aha! Hey! Najua mnanitafuta sana mtoto wa mama Nyanjige kwenye hiki kijiji. Mnaniandama, mnanisakama, jitokezeni. Jitokezeni! Msirushe mawe tu, pigeni hadi bastola. Njooni na visu na mapanga. Bebeni na shoka. Mtoto wa mama Nyanjige ndio mimi niliyezindikwa na mizimu ya mababu na mababu. Siogopi mbwa mimi. Jitokezeni tupambane live. Sina silaha yoyote ila mtatosha tu. Ha. Hey. Aha. Mnanichezea eti mawe. Hey. Ah. Aha. Kumbe ni wewe kibiriti ngoma, shetani mkubwa wewe. Unadhania mimi ni mpumbavu? Mimi ni simba jike. Ngoja nikuonyeshe. Unajifanya. Wewe. Simama mbwa. Simama.
Baba, nadhani mimi siku zote nimekuwa binti mwenye heshima sana kwako. Sijawahi kukuvunjia heshima. Sijawahi kuwa na tabia mbaya kama wasichana wengine. Lakini baba yangu, kwa nini unanilipa maumivu? Mimi nampenda Jeremia baba.
Zena, sio kwamba nahitaji kukulipa maumivu, isipokuwa kama nitakuacha ukaendelea kuwa na huyo Jeremia, ndipo nitakapokuwa nimekulipa maumivu. Lakini kwa sababu nakupenda mwanangu, ndio maana sihitaji uendelee kuwa na mahusiano na huyo Jeremia.
Sasa baba, kwa upendo gani unaozungumzia hapa? Au Jeremia kosa lake ni nini? Kunipenda mimi?
Zena, sitaki nitumie nguvu nyingi kwenye hili. Naomba unielewe. Mbona kuna wanaume wengi hapa kijijini wazuri na wenye sifa zao, wote huoni? Hebu nikukumbushe kidogo. Fikiria hii familia kina Jeremia. Unafikiria kwamba hatuna ugomvi nao? Ugomvi upo. Unadhani kwamba atakutunza vizuri? Unafikiriaje kwamba anahitaji kulipiza kisasi? Mwanangu, nakupenda sana, ndio maana sihitaji ukae kwenye hiyo familia, maana sijui wanachokiwaza.
Baba, wewe ni baba yangu na ninakupenda sana. Tangu mama alipofariki umetulea vizuri, umetulea na heshima, na ndio maana siku zote sijawahi kukukosea baba. Lakini babangu, kwa hili ni sawa unataka kutoa uhai wangu.
Zena, nataka nitumie mamlaka kama baba yako sasa. Kama unahitaji nifie jela, unipoteze kwenye upeo wa macho yako, endako na huyo Jeremia. Jeremia, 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 pumbavu kabisa! Hivi unatumia akili zako vizuri? Uko sawa wewe?
Nafikiri utakuwa umeshaanza kunisahau vizuri, si ndio? Ngoja.
Mama, ungekuwepo ungenisaidia.
Hey, mmemficha? Mmemficha? Mleteni. Mleteni, mmemficha. Hey. Mmemficha eh? Jitokeze mtoto mpumbavu. Jitokeze. Naomba mmemficha wapi? Nataka mniambie mmemficha wapi wa kindanu. Nahitaji kujua leo hapa patachimbika mmeakanyaga. Hey.
Bebe. Naliyomba tuje taratibu. Kulonguno tusanga tuli hani mugwisa henaha. Nalikubuja umwana ng'wene uyo ulimpeja kwinguko okuhubaga ki alikuwile.
We. Tena acha kunifokea. Acha kunitukana. Hivyo unanijua vizuri mimi? Sio unanitukana mimi mpumbavu, mimi mshenzi. Unanijua vizuri? Unajua kama mimi ndo Nyanjige mama Nyanjige? Unaijua mizimu yetu vizuri au unalopoka lopoka tu kipumbavu? Sasa nakuambiaje? Huyu ila kinda lenu mmelificha, si ndio? Popote mimi nitakapokutana nalo.
Umwana wa ntemi, mwana wa seza one mwana one ule mtana ngendo bebe.
Acha kunitukana, umenielewa?
Ule mtana ngendo bebe.
Acha kunitukana.
Obebe uli nani?
Hilo kinda lenu nimeambia popote mimi nitakapokutana nalo nitalitandika.
Obebe ho. Obebe obosha ngingi boko bukomele mjini uko.
Nitakufundishia adabu mimi.
Obebe. Eyoyo bebe. Wabyagi ntemi getangu.
Uliza kuniyogela hani mugwane.
Wewe bibi wewe, tukana hao wanao washenzi kama huyu, tukana hao uliowazaa wewe, sio mimi. Mimi ni mkubwa mwenzako. Unachokipika wewe mimi nakipika na nakipakua, sawa? Sio unifoke foke kishenzi. Hivi unadhani wewe uzee wako mimi nitakuogopa? Nitatishika? Uchawi mamangu ndipo ulipozaliwa, upo.
Bebe. Nakubujura kwanja chiza giki. Umwana ng'wene uyo okuhubaga ki. Wiza ulimpeja. Hange awanje konduko mayo wane kolwaki.
Na babake akija, mwambieni Nyanjige alikuja, mzee wa matashtiti, mwambieni amekanyaga hapa. Mimi ndo binti mchaluko wa kijiji, ni chachu nimechachua kijiji, mtaipenda show. Umenielewa eh?
Bebe.
Vizuri sana. Nini?
O bebe.
Siogopi. Siogopi mbwa. Nini? Nini? Siogopi. Nini? Nini? Wewe nakuponda mimi.
Ah mwanike
Nini? Siogopi mtu. Kama mnajiweza, kama mnakuja na silaha, njoeni kama ninavyoona. Njooni yote hivyo ninavyoona. Acheni silaha, acheni misukula yenu. Na mimi ngoja nikaite mizimu. Utajiji. Wewe siogopi. Tutasambaratisha wote. Unanitishia silaha mimi. Hey.
Tokomanya. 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 Oyo kutera minsi mpumba febe. Bebe. Leo tizoshokera kete. Omwene oyo mwana wa ntemi. Onene ntasengiye shikishiki. Otizoshokera. Leo nene nalemile kete.
Wakutulaga? Eh? Wakutulaga?
Ongea Kiswahili bibi, sikuelewi.
Bebe nangu kaninojaga duhu nene.
Teti bamekuumiza. Amekuumiza. Imekuwaje? Imekuwaje huyu anakukimbiza kutoka huko? Umemfanya nini?
Mimi nilikuwa naponda ndege juu, kwa bahati mbaya likampita.
Kwa hiyo mwana wa byakinoni. Ha? Owe wa byakinoni ha. Ole waponda bana ba ole ole wapeja onkemba kankoko. Nyana ko were keke. Nyanke ngwira kabakeni. Shinemba kwibala maningo kubakema bakale bakosha bafula bakupanda na kumagoro okukemba shibabo okupanda kete ngwani kebonene. Mayo hompando ngwani koyo.
Yaya watoshaga shine kage nangu.
Nakonkemba shibabo ngwani koyo. Alakototuja. Alakototuja getaliza komponda mwana ngwani gete.
Otizoja ko hange olenigwa. Zokuigesha ha. Geshaga ha. Otizoboka hange ulanigwage nango shi.
Alafuma konka nolole nkema nkana ole nanzweli itatu ale nkana ale natuja mayo ya natuja Mpala bamsengo mboko tute ne abanika bama abamahambayo bakwenga mjini bakilangwa mashihoria boshihoria bisa batwentera boshihoria ku kijiji. Ale mtano mwana nenhinda
Nekage bwana ai
konkuno la tizo manya na nkuyo atijone ntera bukuhaha kite ndonini hompanda kete ne hompanda shi aina tucha sana, aina tucha sana wanile chane mokwane
ebe noso konumejo mwana
bafu jone ntera rangi yabo karangone naha barenga ko kijiji bari bapi bakiza baza bakikarangaga bafu gete yonene hatunganaga hatungana koronoyera yani hatunganaga mayo mwani koyo hompanda totizoka maneja korwenze mndisa kotofungoro shikorwenulo nalele miyo hangwa malemi hokukalanga mayo honkalanga keto nini hontwina afuru keto nini.
watosheka na ile kwera nangule.
Babe.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole hambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi unapoteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi unapoteza mwana kisa mifugo, elimu bule, unapoteza mwana kisa mifugo, watoto waende shule, unapoteza mwana